Sio majadiliano. Sio kama na amri. Sasa ndio umekwenda huko.
Ndio huko wewe ni maandamano sasa.
Mimi nimetoka Mkolani mpaka hapa.
Ndio maandamano yenyewe.
Tunapokea viongozi. Sasa mapokezi ya viongozi yakiwa
Pokea viongozi, pandeni kwenye magari twende. Otherwise haya ni maandamano.
hawatoshi, hatuna magari ya kutosha.
Pakieni sasa, huwezi kwenda barabara sio maandamano.
Hatuna magari ya kutosha viongozi.
Sasa pakia, ndo nakuelekeza hivyo.
Sasa
Wewe pakia, mimi nakuelekeza hivyo. Pakieni kwenye magari, ingieni wengine kwenye boda, twendeni.
tutapakiaje?
Sasa sijui nyinyi mtafanyaje.
Mpaka furahisha.
Lakini haya ni maandamano.
Mpaka furahisha. Leta tusogezee gari usafiri.
Sikiliza, nimekwambia baba yetu ni finyu. Nimewashauri mlioko hapo, otherwise haya yatakuwa ni maandamano. Kwa hiyo pandeni hivyo, twendeni kuliko kufanya hivyo mnavyofanya. Ili sasa sisi tuhakikishie usalama wenu mfike sehemu
Sisi tumesimama hapa. Hebu jaribu kuwapakia watu wote hao kwenye magari afu tuone wanatosha.
Pandeni nyinyi, pakieni sasa muone.
Wapakie wewe, wapange kwenye magari.
Haya.
Sisi hatuwezi kuwapanga kwa sababu wako wengi.
Nimeongea na watu wote pale, nimewaambia hivyo nao wameelewa. Wewe kiongozi,
Magari hayo afande.
Ulikuwa unaongea na watu ambao hawako kwenye msafara mpaka hapa.
Wanamsubiri kiongozi wao. Magari.
sio sawa hivyo unavyofanya. Haya yatakuwa ni maandamano. Nimewaambia ingieni tuwapitishe kiusalama mpite.
Sawa, ni ipi sasa?
Ndio nilichokuambia.
Hatuwezi kuingia kwenye magari wote, hatutoshi.
Otherwise watu wanakaa maboda barabarani, watu wanakaa barabarani,
Hatutoshi.
Hatukai, tunapitisha,
tutalindaje huo usalama?
Tunakwenda.
tumecontrol sana msafara muda mrefu.
Kitu ambacho sio sawa. Alafu hata huo movement jinsi watu wanavyotembea taratibu, wafike wapi? Nimewashauri mkisogea eneo husika, tembeeni. Huo ndio ustaarabu. Kila sehemu kuna ustaarabu wake. Huo ndio ustaarabu wetu.
Furahisha tutashukia wapi?
Tembeeni hivyo.
Sisi ustaarabu wa kupanda watu 100 kwenye gari moja haupo.
Otherwise labda uniambie tu umeamua.
Furahisha tutashukia wapi sasa?
Sijui nyinyi mtasikia. Angalia jinsi
Sasa wewe kama hujui sasa wewe unasema tutashuka,
Tuelekeza kwamba furahisha
mimi nakuvusha hapa, mimi nakuvusha hapa mpaka kule ili kuwe salama.
hujui sasa.
Ndio maana nakwambia nende pale tena.
ni hapa tu katikati kwenye jamu.
Ndio nakwambia kuna jamu hapa. Sasa nyinyi mnalazimisha mtembee hivi.
Kwenye jamu hapa tunaendelea mjini.
Utavuka saa ngapi? Sasa kila mtu afanye kazi yake, si ndio?
Basi bora tuende pole pole pembeni hivi.
Nikikwambia hivyo na mimi naona hali halisi ya mambo.
Afande,
Sisi tutaenda pole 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 pembeni,
Hatuwezi,
twende pole pole pembeni hivi.
tutaenda pembeni.
usilazimishe hivyo unavyotaka. Haya sio maandamano.
Unataka tujeje sasa? Unasema tupakie utaki.
Haya sio maandamano.
Unasema tupakie kwenye magari utaki.
Pandeni kwenye magari, tembeni tuvushe viongozi. Mbona wote wanakuja na magari tunawasindikiza wanavusha? Kwa nini ulazimishe kuandamana? Hapana, hata wakiwa wengi watu wanatafuta usafiri wanaenda. Lakini sio hivi kuandamana kufunga njia, hiyo sio sawa.
Watu wote hawa afande, haiwezekani.
Hiyo mkusanyiko unazidi kuongezeka na tunapoenda tunaenda mjini, barabara ni finyu, magari ni mengi, ndio maana yangu. Ndio maana nakushauri hivyo. Kwa hiyo fanya hivyo ninavyokuelekeza.
Sasa hao watu nawapakiaje kwenye gari?
Sasa wewe utajadili kule utafanyaje.
Nisaidie kupakia basi. Mimi siwezi kujadili.
Ila sihitaji haya maandamano.
Mimi siwezi kujadili.
Sasa kama ni hivi bora tupige mabomu.